Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Ijumaa ya juma la tatu la Kwaresma, tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 14 aya ya 2 hadi ya 9. Injili takatifu ni Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 12 aya 28 hadi ya 34. Karibu tusikilize Injili. Mojawapo ya waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, kati ya amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Yesu alipoona ya kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu, wala hakuna. Ndugu zangu, katika masomo yetu amri kuu tunaipata ni amri kuu ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Ndugu zangu, tujiulize swali hili. Je, jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni mtu yeyote mwenye uhitaji wa kimwili na kiroho katika maisha ya kila siku. Katika Injili tuliyosikia, Yesu anatoa jibu kwa mwandishi juu ya amri ya mapendo kuwa ni amri kuu kuliko amri zote za Mungu, kwa maana katika upendo ndipo tunapata amri nyingine zote. Yesu anamaanisha amri mbili, amri kuu ya upendo kwa Mungu na kwa jirani. Upendo kwa Mungu, katika kumpenda Mungu, Kristo anatuasa kumpenda Mungu kweli pasipo kujibakiza, yaani kwa moyo, akili na nguvu zote. Inapatikana katika Marko sura ya 12 aya 33. Upendo kwa jirani, Kristo anataka tuwapende jirani zetu kama vile tunavyojipenda sisi wenyewe, maana upendo kwa Mungu hupimwa kwa matendo yetu kwa wenzetu. Ndugu zangu, amri hii kuu ni mwinjili Marko pekee ameiweka katika mfumo wa kihierarkia kwa kusema kuna ya kwanza na ya pili, lakini mwinjili Mathayo anabainisha kuwa ya pili si ndogo, lakini inafanana na ya kwanza. Mathayo sura ya 2 aya 39. Mwinjili Luka pia anazungumzia amri hiyo hiyo moja tu pasipo kuitaja ya kwanza wala ya pili. Luka sura ya 10 aya 27. Leo katika maisha yetu tunaishi vipi na amri ya mapendo? Tujiulize, tunampenda Mungu kwa namna gani? Jibu ni kwamba tunampenda Mungu katika sala, sadaka na kufanya kazi ambazo zinamtukuza yeye. Pia katika yote Kristo awe mfano, maana yeye alichukua maisha, utume, mateso, kifo na ufufuko kwa kutufanya sisi majirani zake kwa kutuokoa. Kumpenda Mungu katika maisha yetu ni kupokea karama zake, kuishi mpango wake kwa watu na kuwa vyombo vya upendo wake kwa karama mbalimbali tulizopokea, kwa mfano ualimu, udaktari, ukulima. Hivyo vyote ni kwa ajili ya kushirikishana utukufu wa Mungu wetu kwa wenzetu. Ndugu zangu, sisi wenyewe twajipenda kwa kula, kuvaa na kuishi katika maisha mazuri. Basi kwa kujipenda huko, Yesu anatutaka kuwapenda wenzetu kwa kipimo kile kile kwa mahitaji yao, maana Yesu alifanya matendo mema pasipo kutazama mapungufu yetu. Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 10.
Licha ya changamoto za maisha, tujiweke karibu na ufalme wa Mungu na si mambo yatakayotutenga na Kristo, maana yeye ndiye maana halisi ya kiini cha upendo huo. Katika kanisa, yeye tunakuwa naye katika sakramenti zake. Kumpokea sakramenti na mafundisho ya kanisa ni kumpokea Kristo mzima. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Kwaresma, upendo wetu ukiwa uwe wa kweli, basi usiwe na vizuizi na shaka ya kujificha. Basi tuwapende wenzetu katika hali zote, pasipo kumfanyia jirani yako yale ambayo wewe hukupenda kufanyiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateli Faustino Venance Mkwawa kutoka jimbo la Ifakara, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.